Yombo, utaanza kufundisha la 7D.
Alafu nikishafundisha, yani hilo darasa moja nalofundisha, ikifika mchana chakula tumboni chote hakimo. Alafu mnataka kuniongeza la 7D. Kwa nini msinipe la 7A? Mnataka kunipa D, mnataka kunikausha damu.
Ualimu ni wito, ni kazi uliochagua. Umetumwa usomee ualimu.
Wakati nasoma nilijua nitakuja kukutana matofali ya kuchoma kwenye shule yenu. Kwa nini msifundishe wenyewe?
Wewe ndio mwalimu wa hesabu, aliyebaki mwingine anaumwa.
Kwa hiyo kama anaumwa, nibebe majukumu yake. Mimi mwana wa Adam aliyejitolea kubeba mambo ya watu mazito ni mwana wa Adam, Yesu peke yake. Mimi nibebe msalaba wake, namjua. Aumwe, akimaliza atakuja aendelee alipoishia. Kila mmoja afate matatizo yake aliyochagua, msibebeshe jasho la mtu. Ale kwa jasho lake. Yaani akae kwake aumwe, mimi nifundishe badili yake, alafu mshahara utoke apokee yeye. Nani afanye kazi ya kutawaza baada kila baada ya dakika 2 kaalisha tena? Sitaki mimi.
Mwalimu Yombo darasani anapigana.
Nani anayepigana na wameanzaje?
Ni Kitufe na Wini wanapigana, Kitufe kajamba.
Sasa kajamba ndo apigane, kwa anapigania ushuzi. Walimu mmeona? Sasa huko apigania harufu ya ushuzi au watoto au madafu. Walimu naombeni kidogo niende nikasuluhishe, narudi.
Twende twende, miguu kama miwa na mama yako anauza sambusa zilizooza.
Twende twende, sura kama baba yako Mwalimu Yombo. Au sio? Nimekufa. Mwalimu Yombo. Kitufe mimi bibi yako. Kila mmoja akae sehemu yake, Kitufe baki mbele tuyamalize. Sali sala zako za mwisho. Ndo anasalije?
Ngoja kwanza niongee na mwalimu mwanangu, na wewe uwe na akili darasani, nimekuhamisha shule usiwe mbumbumbu. Mimi nakuahidi mama, si unajua mwanao nilivyokuwa na akili. Haya, subiri.
Hivi ni hauelewi nachokwambia au? Karibu nakuja. Sasa itamvua mpaka ije na mafuriko, nakuja. Ehe, karibu.
Asante, nimeambiwa na mwalimu mwanangu nimlete hii darasa.
Kwa hiyo mwanao ni kopo.
Mwalimu na maana gani?
Amna, yani hiyo ni lugha tu ya kupokea wanafunzi. Ngoja nione. Unaitwa nani?
Naitwa Kidona.
Una meno mangapi?
Na meno 60.
Asante, huo ni mdomo wa mamba au binadamu? Ni halali wa kutupia huku. Haya mama, umefikisha mzigo wako. Haya we rudi, mengine atayaona huku huku, atakuja kukuhadisia.
Jamani nashukuru, asante sana mwalimu kumpokea mwanangu. Yaani naomba umsaidie sana, ndo tegemeo langu huyo.
Unamtegemea mtu wa meno 60. Haya, Mungu akubariki. Na wewe mwanafunzi, ingia ndani huko tukaendelee tulipoishia. Mama bye. Bye basi bye foot. Hivi Kitufe. Na we ng'ombe mpya kule. Kanuni za humu ndani, usipoelewa unapigwa mpaka unapoteza fahamu. Kwa hiyo kuwa makini, kakalishe meno yako 60 huko.
Mwalimu ni mgeni, ukimtukana atakuogopa.
Kwa hiyo akiniogopa, wewe naye anajamba mwingine hasira zikupate wewe. Kuna kijambio, mnapata mpaka muda wa kupigana wakati mna homework kibao za zimejaa. Yaani mpaka muone nimeua mtoto wa mtu ndio mtafurahi. Jamaa leo sitafundisha. Nakuja. Ni hodi tu, hodi tu, hodi tu, hodi tu, hodi tu. Karibu mama Kitufe.
Asante. Kitufe kaniambia kuna mtihani wanaofanya, kwa hiyo nimemetia chakula.
Wana mtihani wa kujamba, anakaa na jamba kama kafungwa booster, kufifiza tu akili za wenzake. Ana mtihani gani? Nikajua umeijia koleo lako kazolea uchafu nyumbani, kumbe umetia chakula endelee kushuzika humu darasani. Sasa nenda kawape kuku hiyo chakula chako, au fanya hivi, si hakina kazi. Naomba nakiomba nikampelekee mwana wao, afu wewe nenda. Asante. Haya mama, we nenda. Kitufe, leo nakupiga huku nakula chakula cha mama yako kwa juu wali nyama, ila harufu ya ugali nguru. Sasa hebu kakae kwanza kwenye kikao, siendi mpaka nishibe kwanza. Haya, we naye mwenye meno 60 sijui mengine hapo kwenye koo, ndo mara ya kwanza umeenda kaba kabencha. Yaani sijui we naye mamako anakutegemea pale alipo, naye kifo kinamtegemea. Badala upambane mamako ale kwenye jeneza zuri, ndo kwanza anafurahia. We kuwa na meno 60 sijaona hata akishtuka pale uliposema una meno 60. Kuenda tu kumua, utakuja kumua mama yako na pressure ya kuuza vitu vya ndani. Sasa ole wako, usielewe, nitakutoa kibiongo. Na uamke kanitafutie maji ya kunywa.
Vate maji nenda kutoa wapi?
Wewe kidona sijui kingano. Hicho hiyo dalili ya kiburi, una kiburi wewe nayo sauti yako na kiburi. Katafute popote panapotoa maji, ukikosa leta mkojo wako ni nawe. Ndo utajua chumvi ni dawa ya mboga au kidonda.
Shikamoo mwalimu.
Hebu keleleni. Majambazo 2030 masalimia nini? Mmefeli karibia robo tatu ya darasa. Hebu kaeni chini.
Mwalimu samahani, mimi ni mzazi wa Kitufe, nakuomba nje mara moja.
Ehe.
Mwalimu, hivi kuna faida ya mwanafunzi kusoma darasa 6 kaudia mara 4?
Wewe ulitakaje? Urudie wewe badili yake.
Akili ya mwanao naijua imeoza. Tena bora wengine hata wanapata sifuri, yeye hata hiyo sifuri hapati. Yupo nyuma ya sifuri. Halafu sasa hivi unakuja hapa kuniuliza faida ya nyumbu wako kusoma. Mimi mzazi mwenzio, darasa lishanivuruga, wamefeli. Wewe unakuja hapa kunivuruga. Mwanao alikuwepo kwenye chumba cha mtihani na alikusanya, ila mtihani wake haupo. Kakosea mpaka jina. Huyo mtoto au mzinga wa nyuki. Kaulize bodi ya shule huko, mkungu wako wa ndizi unaupikia mtoli au unauuza?
Kama wewe ndo mwalimu, hawa wanafunzi watafaulu kweli?
Kwa kuwa nawafanyia mtihani mimi. We mzazi umepagawa eti? Unajua shida nayopitia kufundisha wanafunzi wengine mazemwelu, wengine wajielewa. Unajua kazi ya kuwalinganisha akili. Ilivyo kazi, unajua ilivyokuwa kazi. Haya, huyo mwanao utamlinganisha akili saa ngapi? Kila saa naomba ruhusa ya kwenda chooni. Ataanza kujaza mavi tu, mavitu yasiyoeleweka.
Yombo, Unaongeaje hivyo na mzazi? Na imekuwaje somo lako wa kwanza kapata 90, wa pili kapata 30, wa tatu kapata 5. Haya, huyo wa mwisho ana ngapi?
Kuna wengine hata sifuri hawana. Ndio tulikuwa tunajadili hilo hilo swala na mzazi mwenzangu.
Nani mzazi mwenzako? Umetoa maneno makali sasa hivi unaona mimi kama mzazi.
Sasa ndo na mimi nashangaa.
Unashangaa nini?
Nashangaa mshangao.
Hivi, hebu nikupime akili. Huenda tangu upate ajali akili ipungua kidogo. Sufuria ukilifunika likiwa na kitu ndani, hata kama hujakiosha linatoa mvuke. Haya, kwa nini mboga inaungua?
Kwa sababu mvuke umeungua, hakuna kizalisha maji.
8 mara 4, 7 mara 7.
32. 7 7.
Nini wewe?
Wembe mkasi, utajua ulichokisikia ndo hicho hicho. Unakuja kuniuliza maswali, wanafunzi wamenichanganya. Wewe unakuja naye kunikoroga. Haya, wewe 2 jumlisha 5 nisema nini? Haijulikani toto la mtu limetumia njia gani, sijui ya nyuma ya choo, sijui ya njia ya makaburini. Alafu unakuja na yeye kuniambia tunafundisha wanafunzi. Wewe unaokandika mimba na kutoa, unatengeneza nini mbele? Kuwapa tu watoto wa watu digiria ukahaba mapema, kutembea na wanao. Hebu mniache. Li shule lenyewe lina sekondari na primary. Wakuchanganya sekondari, wakusage wa primary, akili itakuwa sawa. Hebu mniache bana. Kama vipi mnihamishe na vyeti vyangu, nitapata kazi sehemu nyingine.
Basi kaendelee kufundisha.
Ni kweli hata mimi nitaenda kuongea na mwalimu mkuu tu.
Na msiniingilie kwenye masomo yangu. Na nyewe wanafunzi, nani aliyejibu msumari ni chakula? Huu mtihani wa nani? Nitatoa mtoto wa mtu meno. Njoo mbele we kunguru mdogo.
Askari, nimevamiwa jana usiku saa 8 njiani, wamenipiga na kuniibia laptop, simu yangu na fedha 400,000.
Wamekukabia wapi?
Makaburi ya kwa Mzee Ndevu.
Ulikuwa unafanya nini saa 8 usiku makaburini?
Nilikuwa napita, hii ni njia kuelekea kwangu.
Nyie ndo mnafanya wenzenu wasilale. Umeenda kupasua nazi na vyungu ukashindwa kupotelea, ukaibiwa matunguli. Sasa hivi unakuja hapa unasema umepigwa na kuibiwa. Nyie ndo serikali inawataka na kuweka ndani, utataja wenzako.
Uniweke ndani kwa kosa gani wakati mimi ndo nilifanya ubaya?
Serikali haiamini uchawi, lakini hapa itaamini uchawi. Utasema tunguli umeziacha wapi na utanipa maelekezo ya kutosha. Mkuu wenu ni nani? Haya, mkuu wenu ni nani?
Mkuu gani?
Wa mgagani? Wewe jifanye uelewe, nitakupiga kofi. Mkuu wenu ni nani? Na mpaka umevamiwa na kukanyagwa, ukakanyagwa kanyagwa na matunguli yakaibiwa. Ulikuwa unasafiri kwenda wapi? Na ulikuwa unatumia usafiri gani? Mamba, ungo, kenge au fisi? Na ujibu haraka haraka. Defender na ijaza leo mafuta naenda kubeba wachawi.
Jamani, mimi sio mchawi. Nimejiajiri mwenyewe na duka la nguo. Na hapa na huo muda mimi nimetoka kazini, nimetoka kupiga mahesabu, kwa hiyo nimetoka nimechelewa. Nilikuwa na mahesabu yangu dukani. Nafika stendi sioni bodaboda, ikabidi nitembee kwa miguu, nikafika pale wakanikaba.
Hata jambazi akipewa nafasi ya kujitetea mahakamani anasema na watoto aonee huruma. Utaniambia mkuu wenu ni nani? Bei, unaandika maelezo mwaka mzima, unajua mimi ninawahi chikao Uturuki.
Nimefika humu askari kanibadilikia hata kuniweka ndani eti mimi ndo nakosa, kisa eti aniuliza nilikuwa nafanya nini makaburini.
Isho, askari, unakaa chumba kimoja na makaratasi, wajua upo juu, wajua mimi ni nani, huyu binti wamjua ni nani? Kwa majina naitwa Kaijage Maximilian Mstadirausi Utakashoborwa Mutabingwa Bashaija Muganzi. Ni bilionea. 2005 nilipeperusha bendera ya Bukoba kwa kuwa Tanzania wani. Sijui nielewa, na majumba, na magari, na nyumba mpaka zingine wanaara wadudu. Just imagine nimejenga nyumba ghorofa 4, wanakaa mbu tu ili Watanzania mahari haipungue. Ni mimi ni mtu wa maana. Sijui nielewa. Jana nilikuwa UK huko nikashindwa kumleta bebi wangu kwake, namletaga na renji mpaka kwake.
Na wewe umekuja tu ghafla kama ushuzi wa kuhala, we nani na kuweka ndani na kwa kosa la kutukana kituo cha polisi.
Isho masichini wa kipolisi kashaya panichi. Yaani mimi uniweke ndani. Jana nimetoka Ikulu ya UK nimekula dina ya rais. Alafu leo uje uniweke ndani. Hichi nacho kituo hichi, hichi nacho kituo. Yaani ofisi yako na sero vinafanana. Sasa una tofauti gani na mahabusu? Nisikilize kwa makini. Huyu mimi nilimwambia asije kushitaki, maana wezi umejipatia riziki. Akasema oh, laptop yangu ina vitu vya muhimu. Akaja hapa, wewe leo unamletea mambo ya oh, bwana Mrema amekufa, bwana oh, nani kajikojoza. Askari. Mimi mwaka jana nilisingizwa nimedhulumu mtu milioni 1. Askari wakaja mpaka nyumbani na defender, nikamwambia hapana. Sipani mimi tetanus. Sipani tetanus. Wakanifuata na defender, nikamwambia hapana. Nikaondoka jeti yangu mpaka kituoni. Sasa wewe unakuja kunikamata kirahisi. Nakupa address, njoo kwangu, njoo na vibali vyote, njoo nikamate, halafu nitakurudisha jeti mpaka ofisini kwako.
Mchukue binti shomvi wako muondoke, huyu atanikausha tu mate.
Kwa hiyo
Mlio wa kuku, amsha hiyo shepu kama kopo la kuogea, akupeleka UK ukashtaki.